Shindwa kunisalimia.
Odi odi odi. Odi upo.
Hey.
Mwenyewe.
Tupo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam bihali.
Safi, habari za hapa?
Nzuri tu kwema.
Salama. Sasa ndugu yangu, nataka uwashe gari mara moja unipeleke mwanangu hospitali, kwa sababu sasa hivi namwacha hali mbaya, na hivi sasa kupigwa simu nkambo leo futari nkidio, basi usije shangaa.
Si tatizo kakaangu, lakini hii gari pengine imekuwa dai face ya hapa nyuma tu. Hem, tupite huko mbele tuangalie. Kake mbwana, ningekwambia kule usingeniamini. Lakini ona tairi hamuna, na sio tairi tu, mpaka mashine ipo kwa fundi ni mwezi wa 3. Na inaonekana pengine hujapita siku nyingi hapa, maana hii gari imelala siku nyingi sana hapa.
Ni kweli sijapita siku nyingi hapa. Sasa utanisaidia vipi? Na mtoto wangu ni mgonjwa sana, mahututi.
Sasa cha kukusaidia, nenda kwa Kidozi, anayo Vespa atakupeleka.
Mgonjwa wangu si wa kumpakia kwenye Vespa kwa sababu ni dhoofu la hali. Sasa kwa hiyo nikombe Mungu.
Kake mbwana, hebu ngoja kwanza. Kake mbwana, binadamu hatuishi hivyo. Mara kwanza kunikata vyu kama risasi, na saizi wanikata maji hazilo kata nanga.
Ehe, usilaumu ndugu yangu Kidundo. Hapa nilipo mimi nachanganyikiwa humu kichwani mwangu, na mwanangu ni mgonjwa dhoofu la hali, na hivi sasa narudi kutafuta gari huko, na hilo gari wenyewe nalo mbovu. Hivi sasa nachanganyikiwa.
Kake mbwana, kukulaumu na kulaumu kwa sababu wajua fika kama hapa mikitaani mimi napiga nyungu. Ni mpigaji wa nyungu maarufu hapa kitaani. Lakini kushindwa nkuja niambia kwamba mwanangu au mwendo ukanipigie nyungu. Waona bora kwenda kutafuta gari bovu ukamfisa hospitali. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Huna haja ya kumfisa hospitali mwanao. Nilete nyumbani nimpige nyungu. Na wallahi nakupa dakika 3. Ataunuka, atakwenda fanya kazi ze safi bila wasiwasi.
Hivyo Kidundo wapiga watu nyungu eh.
Aka mwende ulize kupiga nyungu. Mie hapa napiga nyungu na hapa nasi yajua watu waje kutoka mbali mbali mpaka Iraki waje hapa hiwapiga mie nyungu.
Basi naje naye.
Njoo naye tena haraka sana.
Haya inshallah.
Weka mwanda mtoto menda zingavishua vya nyungu.
Haya asante.
Jamani, mjiti gani hapa ufao kwa dawa hapa? Sasa ngoja. Mkunguzwe mti huu. Bado na mavi ya mbuzi. Na nshikia hanye. Mpate na ndoo moja yako kochi.
Kake mbwana, dua kwa wingi eh?
Naam. Tuko pamoja inshallah.
Kama nzuri.
Ka. Sasa wapiga nyungu au mpiga makofi?
Tulia kake mbwana, hii ndio nyungu ya zilizala. Mimi narisi kwa Bikirembo.
Utanimalizia. Utu wenyewe ni mbovu. Hafu mpiga makofi.
Kake mbwana, mimi nataka utulie. Hapa kuna nileta mwanao tuje tumpige nyungu, twampiga nyungu. Wala sio na wasiwasi wewe.
Haya vipi?
Tulia kake mbwana, nyungu ya zilizala haijawahi kufeli. Siye ndo wajukuu wa Bikirembo tuliobaki hapa duniani.
Ah, Kidundo kushaniulia.
Ah, si mie nyungu.
Kidundo wewe. Wewe si leo niambia wewe umpenga kupiga nyungu. Leo kushaniulia sasa hivi ndio kushafanya vipi sasa? Ah? Kidundo kushaniulia.
Mie sijamua, nakwambia nyungu. Hebu subiri kwanza.
Kidundo sasa. Sasa Kidundo hivi ndio vipi?
Subiri kake mbwana, subiri kwanza.
Hapana kusubiri. Tena nakwambia nyanyue.
Subiri, haya, subiri.
Mwanangu akifa. Mwanangu akifa nakwambia tena. Basi akifa saa 7, basi saa 10 za muyo.
Haya, subiri bana.
Nisubiri nini? Wewe mimi sasa nataka kumaliza sasa. Maana we kila ndio kazi zako na
Subiri.
Kake bwana waua, kake bwana, kake bwana. Kake bwana, ata sali ya mtume kake bwana, sali ya mtume, sali ya mtume.
Mtume shansalimia sana mie, mtume shansalia sana.
Nipa chikipanga kwanza. Eh? Kake bwana, nitakona tatizo hasa ni nini?
Tatizo huyu bwangu bwana mkuta njiani. Mimi nina mwanangu nampeleka hospitali, nikampeleka hospitali. Anaambia mie ni mganga maarufu wa kupiga nyungu. Sasa nilete nyumbani mie nimpige nyungu. Sasa nampelekea. Kumbe uganga wake maarufu yeye kupiga makofi tu mpaka ifika pahali akitaka muua mwanangu.
Kake bwana, pole sana. Kwanza tumchukue huyu mtoto tumpeleke hospitali, vinginevyo anaweza kuja kupoteza maisha hapa hapa. Kake bwana, mie nakulaumu wewe kumwamini mtu usiyemjua. Si kila mtu ambaye kwamba ni mganga anaweza kupiga hizi nyungu, wengine ni matapeli. Kake mbwana, ni kweli nyungu zipo na watu wanatumia, lakini si kila mtu anaweza kutengeneza nyungu. Wanaoweza kufanya hivyo ni wale wanaojua dawa za miti shamba. Kake mbwana, ndio maana tunashauriwa mtu anaponwa na homa tumbo tumpeleke hospitali haraka ili aweze kwenda kupata matibabu. Ndiyo maana serikali kwa kututhamini sisi wananchi wake inajenga mahospitali, inaajiri madokta, inatunulia madawa kwa ajili ya kututumia sisi wananchi wake. Kwa nini unafanya mambo kama haya kake mbwana? Subhanallah, kake mbwana, nyungu gani? Mawe, kome, tojo. Kake mbwana, kuna majani mengine humu ukiyachanganyisha ni sumu. Hebu tumchukue mtoto tusichele, tumpeleke barabarani, tumpeleke hospitali.
Eti mengine nsumu. Kama nsumu ndio sufuria mesilita kite.
Kupiga makofi mpaka mwanangu kamua.
Subhanallah.